Kwanza kabisa nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe sana Tanzania, wewe pamoja na ujumbe ulioambatana nao. Ziara hii tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
まずはじめに、国場副大臣および日本からの訪問者の皆様に心からの歓迎の意を表させていただきたいと思います。
Lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa Balozi, ndugu yangu Mheshimiwa Balozi Yasushi Misawa kwa ushirikiano ambao ametupa kuandaa mkutano huu. Mheshimiwa Balozi, tunakushukuru.
特に三沢大使におかれました今までの協力およびこの会議のいろんな協力していただき、本当に心から感謝の意を述べさせていただきたいと思います。
Lakini vile vile nishukuru timu yangu, katibu mkuu, watendaji wakuu wa taasisi kwa ushirikiano pamoja na Mheshimiwa Balozi kwa kuhakikisha mkutano huu unakuwa mafanikio.
今回の会議の大成功に向けて、日本側の省庁およびこちらの皆様のご協力に深く感謝申し上げます。
Mheshimiwa Waziri, ujio wako ni tukio ambalo ni la muhimu sana katika sekta ya ujenzi hapa nchini. Ninaamini ni tukio muhimu pia kwa sekta ya ujenzi Japan.
おっしゃった通り、質の高いインフラというのは本当にタンザニアにおいてもすごく重要なことであります。
Nikushukuru kwa kuwaleta private sector, na sisi tuliona tuwaunganishe na private sector wenzao kama ulivyowasikia contractors na consultants kutoka upande wa Tanzania. Kwa hiyo nitumie nafasi hii niwakaribishe sana private sector. Nimesikia wakati mnajitambulisha kampuni zenu na majukumu ambayo mnayafanya hapa Tanzania ni nyumbani kwenu. Tuna historia nzuri kati ya Tanzania na Japani. Ni sasa ni wajibu wetu kuhakikisha tunatumia vizuri fursa hiyo.
特に日本から民間企業の方々を多く連れてきてくださったことを深く感謝します。タンザニアの民間企業もこうした機会をすごく嘱望しており、こうした機会を利用して今後いろんな連携関係、協力関係が築ければと思っております。
Wakati tuko wadogo tulikuwa tunaona kampuni ambazo mmezitaja zikifanya kazi hapa Tanzania. Lakini hapo katikati kampuni hizi tukawa hatuzioni. Kwa hiyo ujio wa Mheshimiwa Waziri, na nimefurahi kuona JIDA ambayo inakava Afrika nzima. Sasa Mheshimiwa Waziri, Tanzania ni sehemu na mwanzilishi wa nchi za Umoja wa SADC. Tanzania ni sehemu na mwanzilishi wa nchi za Umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tuifanye Tanzania iwe ndo kitovu cha kampuni za Japani kuja kuwekeza hapa kwa ajili ya kuhudumia bara letu la Afrika.
私が小さい頃からやっぱ日本企業がいろいろ協力してくださってるってことはいろいろ拝見させていただきましたが、こういった機会で日本企業たくさん来ていただいて、タンザニア、日本企業の皆様がこうやっていろいろ協力関係を築いていく上で一番いい国かと思います。タンザニアをまた一つのベースとして他の国、アフリカの国々にもまた今後展開していただけたらと思います。
Na sasa hivi serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na jitihada nzuri za kutekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, tuko katika hatua ya kuandaa mpango mkakati National Development Vision mpaka 2050 na mikakati ya uendelezaji wa sekta ya miundombinu. Kwa hiyo ni wakati mzuri kwa Japani kuangalia Tanzania tuna plani nini kwenye miaka mpaka 2050 na ku take advantage kwa hizo fursa kwa kuingia mashirikiano kama hivi tulivyoanza.
現大統領のサリム・ハサン大統領のリーダーシップのもと、我々はビジョン2050というビジョンを今実施しております。この中でいろんな事業のことがありますが、そのビジョンの実現のためにぜひ日本の皆様にもご協力を期待したいと思います。
Kwa kufanya hivyo ndo tunaweza tukarudisha ile phase ya wakati kampuni za kutoka Japani kwenye sekta ya ujenzi zilikuwa zinashirikiana na sisi kujenga nchi. Sasa kupitia hii National Development Vision ambayo inaenda mpaka 2050, kwa mfano sisi upande wa Wizara ya Ujenzi tunaandaa kama alivyosema mkurugenzi mtendaji wa TANROADS, Road Master Plan, lakini tumeona iwe ni wide, tunashirikiana na Wizara ya Uchukuzi kutengeneza Infrastructure Master Plan ambayo ina projekti miaka mingi ijayo ya nchi yetu.
そのマスタープランであるビジョン2050にはもちろんいろんな建設であり、いろんなところのことが述べられていますが、特にインフラの実現に関してはすごく重要視しております。そういったところでもまた皆さんにいろんな協力をお願いできればと思います。
Kwa niaba ya serikali ni shukuru serikali ya Japani kwa sapoti ambayo tumeendelea kuipata toka tumepata uhuru kwenye upande wa sekta ya ujenzi.
特に日本政府におかれましては、我々のこのインフラの独立した開発に対していろんな協力をいただいておりますので、深く感謝を申し上げます。
Nimshukuru mtendaji mkuu wa TANROADS kwa kile ambacho umekisema cha PPP conference. Ni jambo kubwa na zuri, kwa hiyo nikuelekeze mliandae kwa ukubwa na weledi ili tuweze kupata wadau wengi ambao wangependa kuingia katika competition ya kujenga miradi ya PPP.
また民間連携に関してはタンザニアでもすごく重要視しております。そうしたタンザニア側の参加者におかれましても、その民間連携で日本企業がまた参入しやすいようにぜひ協力していただきたいと思います。
Ni matumaini yangu kwamba hata kampuni za Japani zitashiriki PPP conference.
また日本側に対する私の期待ですが、今後の会議等で民間連携の方でのトピックに関しても、ぜひいろいろと協力していただければと思います。
Lakini ukiondoa hiyo PPP conference, pia conference ambazo ni bilateral, nimeona upande wa kampuni za Japani walikuwa bado wana hamu ya kuelezea kazi zao, similarly upande wa kampuni upande wa Tanzania. Kwa hiyo ni matumaini yangu kabla delegation hii haijaondoka mtaandaa bilateral ili contractors wetu waweze kumingle vizuri na kunetwork, lakini jambo hili mlifanye kwa bilaterals, hasa nchi ambazo tuna mashirikiano kwenye sekta ya ujenzi. Muandae conference kwa ajili ya contractors wetu, consultants wakutane na counterparts zao kama tulivyofanya hivi Tanzania na Japan.
特に今の状況ですと二国間関係を考えておりますので、日本側の建設業界、コンサル業界の皆様と、で、タンザニア側のやっぱ民間企業の皆様が今後協力して、いろいろやっていただきたいと思います。
Mheshimiwa Waziri, Tanzania bado tunaisapoti Japani kwa kununua magari mengi aina ya Toyota. Na kama ulivyoona TEMESA ndio wanahudumia na kufanyia service magari ya Toyota. Asilimia kubwa, nadhani zaidi ya asilimia 90 ni magari ya Toyota, na tunaisupport serikali ya Japani. Taasisi yetu inahitaji technical assistant ili iweze kutoa huduma nzuri kwenye kuservice haya magari.
我々の省庁課の先ほどプレゼンあったテメサですが、自動車整備等のことを仕事をしておりますが、トヨタはじめ日本企業の多くの車を取り扱っております。そういった分野でもまたいろんな協力ができるかと思います。
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kupitia ujio wako ninaamini tutaweza kuongea kidogo kuhusu namna ambavyo tunaweza tukapata technical assistance kuisaidia taasisi ya TEMESA.
またテメサのことに関しても、また技術的な協力に関してはまた今後話を進めていただけたらと思います。
Nimalizie kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa hotuba yake ambayo ameitoa kwa Kiswahili. Nimefurahi sana, tumejivunia kwamba unatusaidia kupromote Kiswahili duniani.
今回三沢日本大使がスワヒリ語でスピーチをされましたので、その返礼の意味も込めて、やはり英語ではなくスワヒリ語でスピーチさせていただきました。
Lakini pia nimpongeze mkalimani wetu kwa kazi nzuri ambayo umeifanya ya kutafsiri hotuba yangu.
通訳の人にも深く感謝したいと思います。
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
ありがとうございました。